Mimi naitwa Victor Tarimu, ni meneja wa usimamizi wa taasisi za huduma ndogo za fedha pamoja na maduka ya kubadilisha fedha za kigeni, Benki Kuu ya Tanzania. Kama ambavyo tumeona katika wasilisho ambalo tumelifanya, lengo la sheria ya huduma ndogo za fedha iliyopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2018 ni kuhakikisha kwamba sekta hii ya huduma ndogo za fedha ambayo imekuwa kubwa, inaajiri watu wengi, inapata usimamizi mzuri, kwa sababu sekta inapokuwa kubwa na inapoanza kuwa nyeti katika sekta ya fedha, panakuwa na umuhimu sana wa kuisimamia. Lakini sababu nyingine ambayo ni kubwa sana ambayo ilipelekea sheria ikatungwa ni kutokana na ukweli kwamba hii sekta ilikosa usimamizi kwa muda mrefu, na kwa sababu ya kukosa usimamizi pamekuwa na matukio mengi ambayo yameleta vilio kwa wananchi wanaotumia huduma katika sekta hiyo, lakini pia baadhi ya watoa huduma ndogo za fedha katika sekta hiyo wamepoteza mali zao kwa sababu ya kukopesha wananchi ambao sio waaminifu na kujikuta kwamba wanashindwa ku recover mikopo ambayo wametoa. Kwa hiyo sheria kwa ujumla ina lengo la kuhakikisha kwamba mtoa huduma pamoja na mtumia huduma analengwa na panakuwa na mfumo mahususi kabisa wa kuhakikisha kwamba hii sekta inaendelea kukua, na kwa sababu kama nilivyosema ina unyeti wake katika sekta ya fedha kwa ujumla na katika kumsaidia mwana.
Mafanikio makubwa kwa sababu kuna ahadi ya kupata pesa nyingi ndani ya muda mfupi.
Wasilisho, sheria imeanza kutumika tarehe 1 Novemba 2019. Kwa hiyo zoezi la usajili lilianza kutumika pale sheria ilipoanza kutumika. Kwa hiyo usajili ulianza tarehe 1 Novemba 2019, lakini kwa baadhi ya mamlaka, kwa mfano Ofisi ya Rais TAMISEMI, palikuwa na uhitaji wa kutengeneza miongozo. Kwa mfano, unajua kwa upande wa TAMISEMI usajili na usimamizi wa vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha ni jambo jipya. Kwa hiyo kwa upande wao walihitaji miongozo, walihitaji maafisa wao wafundishwe, lakini walihitaji mifumo. Kwa upande wetu sisi Benki Kuu, swala la usimamizi ni swala ambalo tumekuwa tukilifanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo haikutuchukua muda mrefu kuweka mifumo na kuanza zoezi la usajili. Kwa upande wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika nao vivyo hivyo, wao wamekuwa wakisimamia vyama vya ushirika vya akiba na mikopo. Kwa hiyo zoezi lao la usajili pia halijawa na matatizo. Tatizo limekuwa dogo kwa upande wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, na kama nilivyosema ni kwa sababu ni eneo jipya kwao na walihitaji miongozo, walihitaji mifumo, na maafisa maendeleo ya jamii kote nchini walihitaji kufundishwa kabla ya kuingia kwenye zoezi la usajili.
Nafikiri ni SACCOS.
Okay. Yeah, kama nilivyosema, kwanza sisi kama Benki Kuu tunafurahi kwamba mwitikio umekuwa mzuri sana tangu sheria imetolewa mwaka 2018 na kanuni zake. Mwitikio umekuwa mzuri kwa maana kwamba mamlaka kama Benki Kuu, Ofisi ya Rais TAMISEMI, pamoja na Tume ya Maendeleo ya Ushirika vimefanya maandalizi ya kutosha ikiwemo kuweka mifumo, kuweka miongozo, kufanya mafunzo kwa watendaji ili mwisho wa siku zoezi zima la usajili na usimamizi lifanyike kwa ufanisi. Lakini pia kwa upande wa watoa huduma ndogo za fedha ambao tunawalenga, mwitikio umekuwa mzuri sana. Kama nilivyosema kwenye wasilisho, kwenye daraja la pili tayari tumeshapokea maombi takriban 663 kati ya maombi 700 ambayo tulikuwa tunakadiria tutapata mpaka mwisho wa April 2021, ambao ni kiwango kizuri sana. Na kwa upande wa vyama vya maendeleo, vyama vya ushirika vya akiba na mikopo, nao wamefanya, pamekuwa na mwitikio mzuri kama tulivyoona, tayari kuna maombi zaidi ya 241 yamekwisha kupokelewa, na katika hayo zaidi ya 26 yameshapewa leseni, na hii ni katika target ya maombi 1000 ambayo tunategemea. Na kwa upande wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika, kama tulivyoona, wao wamefanya vitu vingi sana pamoja na kutoa elimu ya kutosha kwa walengwa ili waweze kuleta maombi yao ya usajili kabla ya tarehe 30 April 2021. Kwa upande wa daraja la 4 ambao ni vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha, Ofisi ya Rais TAMISEMI nayo imefanya vitu vingi sana. Ofisi ya Rais TAMISEMI imekuwa ikitoa elimu, lakini imeandaa miongozo pamoja na mfumo wa usajili, na wiki hii maafisa maendeleo ya jamii kote nchini wataanza kufundishwa matumizi ya miongozo na mifumo, na sisi tunatumaini kwamba mpaka tarehe 30 April 2021 vikundi vyote vya kijamii vya huduma ndogo za fedha vitakuwa vimeshapeleka maombi yao ya usajili na maombi yatakuwa yameshafanyiwa kazi. Na kama tulivyoona, vikundi vimekuwa tayari muda mrefu kusajiliwa. Pamekuwa na tatizo kwamba miongozo na mifumo imechelewa kutoka, lakini tunashukuru Mungu Miongozo, mifumo iko tayari sasa hivi. Kwa hiyo nadhani zoezi la usajili litakwenda kwa kasi nzuri.